Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Ripoti hapa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid uliopo mkoani Arusha, ambapo leo hii miili 11 kati ya 25 ambao walifariki kwenye ajali ya gari katika eneo la Ngaramtoni Kibaoni Bypass mkoani Arusha inaagwa hapa, na ni baada ya kutokea ajali siku ya Jumamosi ambayo ilihusisha gari tatu, ambapo gari moja kubwa ambayo ilikuwa imebeba gari juu yake aina ya bulldozer iliweza ku fail brake na kuweza kwenda kuparamia magari mengine matatu ikiwemo gari aina ya Hiace, Coaster pamoja na gari nyingine ndogo na kuweza kusababisha vifo vya watu hao. Sasa leo hii miili hiyo inaagwa hapa ikiongozwa na viongozi mbalimbali ikiwemo Waziri wa Katiba na Sheria Balozi Dr. Pindi Chana pamoja na mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella ambaye anashiriki katika zoezi hili la kuongoza waombolezaji wengine katika kuaga miili au kutoa heshima za mwisho. Kama unavyoona vilio vinatawala katika uwanja huu, watu wakiwa wanawalilia ndugu zao ambao wamepoteza maisha katika ajali hiyo ambayo imetokea.
Naitwa Ali Bananga, ni katibu wa siasa na uenezi wa CCM mkoa wa Dar es Salaam, lakini ni mkazi na mzaliwa wa Arusha. Kwa hiyo niko Arusha kwa ajili ya maombolezo. Kuwapa pole na kuwatakia nafuu majeruhi wote, kuzipa pole familia ambazo zimepata misukosuko hii, pole kwa Arusha, pole kwa jamii yote ya watu wa Arusha. Ni msiba mkubwa, lakini nishukuru Mungu kwamba serikali imechukua wajibu wake. Mchukue na waziri kama mtu wa Arusha kumshukuru Mheshimiwa Rais na serikali kwa namna ambavyo wamechukua jukumu hili la kuwafuta machozi watu wa Arusha. Msiba uliotupata ni mkubwa, maumivu ni mengi, kwa ujumla Arusha imefiwa. Huwezi kupima kiwango cha maumivu ambayo tunayapata watu wa Arusha kwa sababu msiba hii imetugusa kwa namna kubwa, lakini faraja tunayoipokea ni kubwa na ni jambo ambalo kipekee tunalithamini, tumethamini sana. Lakini ni kuchukua nafasi hii kuwaomba pia na wanaotumia vyombo vya usafiri, vyombo vya moto kuongeza umakini, kwa sababu hakuna uhodari katika kuendesha au kumiliki chombo cha moto. Kwa hiyo kuongeza umakini ili kuepusha madhara ambayo yanaweza kuzuilika.
Noah Lemburis Ole Sapit Mollel, mbunge wa jimbo la Arumeru Magharibi. Kwa masikitiko makubwa sana tumepokea hizi taarifa na tumeshuhudia kwa macho hizi taarifa za kutokea kwa ajali mbaya sana katika jimbo langu la Arumeru Magharibi, maeneo ya Kibaoni, na imegusa maeneo mengi ya jimbo langu na Arusha kwa ujumla na Tanzania kwa ujumla, kwamba ni vifo ambavyo hatukutegemea na hakuna yote aliyetazamia. Kama ambavyo mnafahamu, Jambo linapotokea linakuwa na changamoto nyingi. Sasa sisi binadamu tunaweza tukaongea mengi, lakini yeye Mungu alijua kabla ya hayo kwamba nini kinaweza kikatokea. Hivyo kubwa zaidi hapa ni kuendelea kuwafariji wafiwa, ndugu, jamaa na marafiki, na sisi wenyewe kama viongozi kuendelea kujikaza kufikisha hili gurudumu mwisho na hatimaye kuweza kumaliza salama katika hali ambayo inaonekana ipo. Na sasa kilichobaki ni kukubali kwamba tukio limetokea. Sasa ni namna ya kukabiliana na tukio lenyewe, kwa sababu hatuna namna nyingine zaidi ya kuambia ndugu jamaa na marafiki pole na poleni sana, kwa kuwa sisi sote ni wapitaji katika hii dunia. Hakuna mtu ambaye anadumu. Kila nafsi itaonja mauti na itaonja kwa wakati wake, lakini hakuna binadamu anayebaki duniani milele. Hivyo sina mengi ya kusema zaidi ya kusema kuambia wananchi wote poleni, hasa wafiwa, jimbo la Arumeru poleni, mkoa wa Arusha poleni, Tanzania poleni, kwa sababu hatuna cha kufanya zaidi ya kusema poleni.
Mwili wa pili 8.